Karibu zungumze na Shiza Ramadhan Kichuya, miongoni mwa wachezaji ambao wana majina makubwa sana katika ligi ya NBC hapa Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu, unatetemeka kama baridi unaposikia.
Baridi? Eh.
Kichuya, tunakwenda kwenye msimu mwingine wa ligi ya NBC. Pengine nikukumbushe, nikurudishe nyuma tu. Huu unaweza kuwa msimu wako ngapi?
2014 mpaka leo misimu mingapi?
2014 mpaka leo, ina maana kama miaka 8 hivi. Unajivunia nini kuweko kwa miaka zaidi ya 8 kwenye ligi kuu?
Najivunia kuwepo kwa sababu Mungu amenipa kipaji na amenifanya na mimi, kwa sababu wengi wana vipaji, lakini amenifanya mimi mmojawapo kuweza kutambulika kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo
Kitu gani ni kipo katika kumbukumbu zako miaka yote hii zaidi ya 8? Kitu gani huwezi kukisahau katika maisha yako ya soka?
kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu ya soka, naweza nikasema
Zimetokea moments nyingi sana, nitajie moment moja.
zimetokea nyingi, lakini moja ambayo kubwa kwangu naweza nisisahau maishani mwangu ni tukio la juzi ambalo nimeenda kuifunga timu ambayo imenilea, imenikuza, ikanifanya niwe Kichuya. Alafu nimekwenda kufanya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajatarajia, lakini kwa sababu ya kazi imenifanya nifanye vile, lakini baada ya pale nafsi inauma, iliumia sababu niliweka timu sehemu mbaya. Lakini ndio hivyo, kazi ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwa sababu
Niambie baada ya pale sasa Waruguru wanasemaje? Mimi ni Mruguru pia, natokea Morogoro. Sisi tunanongwa sana kiasi fulani. Walikuwa wanasemaje watu baada ya kuifunga Mtibwa magoli hat-trick ulifunga matatu, si ndio? Watu walikuwa wanasemaje?
Huwezi kuzuia mtu kusema kwa sababu kila mtu ana maono yake, lakini mimi nipo kazini na hii mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo wanaoelewa nini maana ya kazi walielewa nini ambacho nimekifanya, lakini wale ambao hawakuelewa nini maana ya kazi ndo wale ambao waliweza kuniataki, lakini sio wote ambao wameniataki. Asilimia kubwa wengi walipenda nini ambacho nimekifanya, kwa sababu unajua kwenye maisha lazima ufanye kazi kwa bidii ili uweze kupata kazi tena. Kwa hiyo ingetokea situation kwa ile mechi siku ile ningefanya kitu tofauti, yani kila mtu angeona bwana, kwa sababu timu yake, unajua hiyo nayo inakuaga inakosesha ajira pia. Kwa hiyo lazima ufanye kazi, japokuwa tunaona hata wenzetu Ulaya watu kuna timu ambazo zimewalea lakini wakutana nazo wanafunga na maisha mengine yanaendelea. Lakini mtu baada hapo akishamaliza mpira anaona ngoja nikamalizie nyumbani, anarudi nyumbani kwao. Mimi Mtibwa bado ipo moyoni mwangu, ipo moyoni mwangu, ipo akilini mwangu. Ni timu ambayo siwezi kusahau kwa sababu bila Mtibwa asingekuwepo Kichuya. Kwa hiyo
Sawa, kuna kipindi mpaka jina lilikuwa ni Kichuya Kona, Kichuya Kona. Magoli ya kona umefunga mengi sana, lakini siku hizi kama amepungua. Ni sanaa tu ya kufunga kona ndio inahitajika ama kipi kimepungua magoli ya kona siku hizi hakuna Kichuya?
mimi nadhani sio kama yamepungua, ni hapo, kwa sababu ukiangalia hata misimu miwili nyuma ukitoa huu, kuna watu washafunga, kuna watu washafunga. Isipokuwa mimi nilifunga kwenye mechi kubwa, lakini kuna watu wanafunga kwenye mechi nyingine hizi ambazo zinazoendelea za ligi. Isipokuwa tu kwa sababu mimi nilifunga kwenye mechi kubwa, ndio maana unaona watu waliifanya sana ikawa kubwa. Lakini kuna watu wanafunga. Isa Rashid Ubaya wa Mtibwa anafunga sana sana sana, kona moja kwa moja, ashafunga mechi na
Magoli ya kona hivi, hebu nieleze, nipe siri ya hivi. Huwa mnafikiria nini? Unawaza nini unapokaa golini, unapokaa kwenye corner point na unaangalia golini kuna golikipa na watu wapo wengi, lakini still unafunga mpira wa kona wewe mwenyewe?
kila kitu ni mazoezi, ni mazoezi. Mimi naweza nikakwambia kitu. Umeona yule mwalimu Zuberi Katwila, watu ambao wanaishi naye kama wataweza kumtumia vizuri, ni mwalimu mzuri sana
Anaweza akawafundisha watu kufunga kwa kona.
sana, kwa sababu kitu ambacho mimi nakwambia sio kwamba mimi nilikuwa nafanya tu kitu ambacho nilikuwa sijakifanyia mazoezi. Mimi nilikuwa, na ndio maana unaona hata ninapoenda kupiga kona mimi najua kona ya aina gani inahitajika kwa wakati gani. Ila swala la kufunga moja kwa moja inatokea kwa sababu unapopiga mpira watu wakiwa kwenye purukushani inaweza ikaingia. Lakini yule mwalimu mimi alishanifundisha aina zote za kona. Kwa hiyo mimi najua yani, na ashaniambia kwamba kuna muda fulani kona fulani inahitajika, kuna muda fulani unatakiwa upige kona ukiwa na watu gani, unatakiwa upige kona ya aina gani. Kwa hiyo kila kitu alinifundisha. Yani sio hizo tu, alinifundisha mpaka jinsi ya kupiga faulu. Ndio maana mimi kupiga faulu moja kwa moja muda mwingine siwezi, lakini naweza kuchonganisha sababu ni kitu ambacho tayari ashanifundisha. Kwa hiyo yule ni mwalimu ambaye mimi kwangu Vitu ambavyo ninavyovifanya wakati niko Mtibwa Team B, yeye ndo alihusika kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa ananitoa saa 8 ananipeleka mazoezini.
No, tumalizie hapa. Miongoni mwa kona ambazo umewahi kufunga ulimfunga Ali Mustafa Batezi. Bila shaka ni jambo kubwa sana, lilikuwa tukio kubwa, limeongelewa mpaka limeandikwa kwenye magazeti. Ukikutana na Batezi mpaka leo mnakumbushana haya?
Hatukumbushani kwa sababu tayari ilishapita. Lakini yeye kila mtu ana akilini mwake anajua kwamba mie, yeye anajua kwamba ashai kumfunga na mimi najua kwamba ashai kumfunga.
Kuna goli ulimfunga pia Diarra la aina hiyo hiyo ya kumuangamiza golikipa. Nimeona mkizungumza na Diarra huku.
Yule ni yaani yule mara kwanza tunakutana Lindi nilivyomkosa. Tulipokutana kwenye ile mechi ya Dar akaniambia leo sio kama Lindi. Alafu nikamwambia nitakufunga, akasema hapana, leo huwezi kunifunga wala huwezi kukosa kosa. Kwa hiyo nilivyomfunga tena akanifuata akaniambia kidogo akawa kama mpole hivi, akasema
Kawa mnyonge.
ni wewe tena? Nikamwambia yeye ni mimi. Alafu hata wale wengine wakawa wanajua ile akina Mayele, mbona tunapata habari zako ukiwa kukutana na Yanga tu unafunga unafunga. Nikamwambia hamna mechi tuna sawa sawa, maisha marafiki.
Mpaka leo mmekuwa marafiki.
Kwa hiyo popote anaponiona, yani tumekuwa marafiki kwamba yeye anani challenge mimi kwamba siwezi kumfunga, alafu mimi namchallenge naambia naweza kukufunga. Kwa hiyo mpaka ikiisha mechi kuna mmoja lazima atakuwa amefanikiwa kwa mwenzie. Mimi mechi ya mwisho nilifanikiwa.
Natamani kuona msimu ujao. Unamwahidi chochote? Djigui Diarra msimu ujao unamwahidi nini?
Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu.
Yataongezeka.
Tumuombe Mungu kwa sababu mimi na yeye ni challenge ambazo tunapeana. Na imani kabisa kwenye hiyo challenge mmoja wapo atafanikiwa. Kama sio mimi atafanikiwa yeye. Sababu mimi nisipofunga amefanikiwa yeye. Mimi nikifunga nimefanikiwa mimi.
Nikushukuru sana. Na ongea, tumalizie moja.
Asante.
Ongea na mashabiki wako, msimu ndo unakaribia kuanza hivi.
Mimi kikubwa mimi sipendagi sana kuahidi watu kwa maneno. Mimi naahidi sana kwa vitendo. Mimi sipendagi sana maneno maneno. Yaani kitu ambacho waliweza kuniamini kwa kipindi ambacho walikuwa hawamuelewi Kichuya, mpaka sasa wamekuja wameona Kichuya yule ambao wanamuhitaji. Waendelee kukaa kusubiri wamuone zaidi vile ambavyo yule ambao wanamuhitaji wao msimu ujao.
Shukrani mwanangu.
Baridi.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Goal! Wow.